Ni wanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya upili ya Itierio, kaunti ya Kisii, wakiwasili shuleni na magodoro mapya kwa muhula wa tatu. Na hii ndiyo hali tunayoshuhudia ndani ya mabweni sita yaliyoteketezwa moto miezi miwili iliyopita baada ya wanafunzi wa shule hii kufanya mgomo usiku wakilalama dhidi ya sheria za shule.
This one was also burnt down, but it has been reconstructed.
Mwalimu mkuu mpya wa shule hii Isaac Okeyo Ogol aliyechukua mahala pa Andrew Otara akituelekeza katika maeneo yaliyofanyiwa marekebisho kufuatia tukio hilo.
Have agreed to team up together and work on a united front with teachers, non-teaching staff, all the stakeholders to bring back Itierio to the map of excellence in Kenya.
Kulingana na Okeyo, wazazi wa wanafunzi 755 walitoa shilingi 10,000 kila mmoja ili kuwezesha mabweni hayo kukarabatiwa upya. Wanafunzi wa kidato cha nne wamefika mapema shuleni kupata muda zaidi, huku wale wa kidato cha tatu hadi kidato cha kwanza wakitarajiwa shuleni hapo kesho. Hapa jijini, wanafunzi wanane wa shule ya upili ya Sunshine wanaokabiliwa na mashtaka ya kupanga kuteketeza shule yao wameruhusiwa kurejea shuleni na mahakama ya watoto baada ya upande wa mashtaka kusema kuwa haipo tayari kuanza kesi hiyo kwani hawajapokea stakabadhi kutoka kwa polisi. Hakimu Lucy Gitaru alikubali ombi la wazazi na wanafunzi kuruhusiwa kurejea shuleni kwa kuwa baadhi yao wako katika kidato cha nne.
This term. We are looking forward to a peaceful planning term.
Kulingana na serikali, wanafunzi watasalia shuleni kwa miezi miwili kutoka tarehe 29 mwezi Agosti hadi tarehe 29 mwezi Oktoba. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.